Kutakuwa na magoons kwa maandamano. After kusikiza Murkomen akiongea leo akiwa State House, hiyo ni kitu yenye mtu anaweza confirm kabisa. Lakini Murkomen kitu alikuwa anasema ni ati hawa magoons watakuwa sio gava itakuwa imewatuma. So unajua jana kuna feature yenye KTN walifanya wakasema ni aje usikie saa mazee gava ndio inapanga kuleta magoons. Saa Murkomen hiyo ngori amerusha kwa opposition. So mahali story yangu iko ni kutakuwa na magoons tao. Lakini magoons nani amewatuma? Oh, wanajituma. Okay, achana kwa kapart si important. Sasa mazee unasikia Amri Jeshi bado alikuwa huko hivyo kwa State House bado. Na yeye alikuwa anasemaje? Mazee lazima Wakenya wa respect makarau. Lazima. Si ati kama unataka, lazima Wakenya wa respect makarau. Amri Jeshi alikuwa anasema that hata kama ni maandamano itakuwa ina happen kesho, lazima ikuwe ya amani. Amri Jeshi bado alikuwa anasema, okay, shikilia tu hapo hivyo. Unacheki mazee, ukitaka kubuy airtime ya Airtel ama Telkom kutoka kwa M-Pesa, kuna paybill hapa hivi, alafu account number unaweka hiyo namba unanunulia, kama ni Airtel, kama ni Telkom ama hata Safaricom. Haya, tuendelee. Amri Jeshi alikuwa anasema that makarao ndio ma frontliners. So kama mtu anadhani anaweza intimidate makarao wake, sasa unajua kwanza yeye ndio Amri Jeshi. Kama mtu anadhani anaweza ati aka-intimidate makarao wake, anafaa ache mchezo. Ati kama mtu anadhani anaweza kakua tu hivi mazee, kichwa yake ikimwambia tusi makarao, ndio huyo yeye naye hapo hivyo mazee ameenda kutusi makarao, hiyo story haiwezekani. Na unajua kwanza sasa tukirudi hapo hivi nyuma kidogo kwa Murkomen, Murkomen alikuwa anasemaje that Kenya mazee discipline iko chini kabisa, na mayouth na hata watu wenye wanapanga kwenda maandamano kwenda kudisrupt amani wanafaa wakuwe na discipline kama ile yenye makarao wanakuanga nayo. Unacheki vile ni ngori. Amri Jeshi bado alikuwa anasemaje that hiyo maandamano ina happen kesho uanga ni very bad kwa sababu no one is above the law. So juu Amri Jeshi mara kadhaa amesemanga vile yeye ni kuprotect property na life ya wasee, yani life ya Wakenya hapa hivi. So anasema that no one is above the law. So kesho mazee inakaa itakuwa ni showdown. Nilicheki The Star ikisema ati vile makarao wengi wametolewa huko hivyo pande ya reserves wakaletwa mjini. Na water cannons zikatolewa mjini zikapelekwa reserves mahali penye maandamano inakaa kuzoza. Ni ngori jo.